Niko na mke wangu Eunice Kimati. Mimi ni mkurugenzi wa shule ya Good Victory. Kwanza kabisa tunapenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa zawadi ya uzima. Hatimaye tumefikia leo kwenye sherehe ya kumpongeza baba yetu. Hongera sana baba. Pili, tunapenda kumshukuru baba binafsi pamoja na mama kwa kuwezesha baba kupata udokta. Hapa ametupa chachu kubwa sana sisi kama wanaye na kanisa kwa ujumla na wote tulioshiriki tuweze kufanikiwa. Mungu atubariki tuweze kufanikiwa kufika katika level zake za udokta. Asante sana baba. Mwisho kabisa napenda kushukuru kanisa la TAG hapa Mkimbizi likiongozwa na baba mchungaji Macha. Asante sana. Tunashukuru, tumekaribishwa vizuri sana katika hili kanisa. Tunasemeni asante sana na Mungu azidi kuwabariki katika kumtumikia Mungu wetu. Asanteni sana. Shule yetu inaitwa Good Victory, iko Isakalilo. Karibuni sana wenye watoto muweze kufika, tuendelee kuwalea watoto wetu. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Tunampenda Mungu. Kwa majina anaitwa Eunice Julius Kimati, ni mwenyeji wa Kilimanjaro. Mzee Mrema ni baba, Mama Mrema ni mama, tunatokea ukanda mmoja. Mimi na mume wangu na nyumba yangu tunamtukuza Mungu. Karibuni Good Victory, karibuni sana. Ni miongoni mwa shule Tanzania inayofanya vizuri sana. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Najua watu ni wanyenyekevu sana. Wakikuambia shule yao ni nzuri unaweza usielewe. Ni mwaka jana ilikuwa ya kwanza kitaifa. Wafikiri mchezo. Hebu tandika makofi vizuri bwana. Pelekeni watoto Good Victory. Ilikuwa ya kwanza kitaifa. Sasa mimi ngoja niwapigie debe, lakini wakiongezeka kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya Mungu na maombi, na mtaendelea kupata sana, kwa sababu watu wanataka watoto wapate elimu nzuri na maadili. Najua duniani kuna elimu mbili, kuna elimu ya kiroho na elimu ya kawaida secular. Secular inatupa uwezo wa kisayansi, biolojia, history, mathematics na nini na sayansi zote unazozijua. Lakini elimu ya kiroho inatupa maadili, inatupa maadili na kumwogopa Mungu, na ndio anayosema katika Mithali 4:7 kwamba elimu ni kitu bora, basi tafuta elimu. Pale anaposema vile hekima, ana maana ya vitu vizuri sana kwenye lugha ya Kigiriki. Kukwetu hatuielewi vizuri, lakini ina maana kubwa kwamba ni jambo linalotokana na Mungu, lakini linamuongoza mtu kufanya mapenzi ya Mungu, na Mungu mara nyingi anaongoza watu katika mambo mema. Kwa hiyo elimu ya secular na elimu ya kiroho vyote ni vitu vya Mungu. Hekima, ukisoma kitu chochote hekima, ufahamu kwenye Biblia, ukiachana na hekima na ufahamu, maana yake ni elimu. Na kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, maana yake ni kitu kingine tena, ni elimu zinazotakiwa zote ziwe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na dada amenikumbusha yule Paul Freire, nimemsoma sana yule, anaongea mambo mengi sana kwamba education is not a preparation for life, it is a life itself. Yaani elimu yenyewe ni uhai, ni maisha.
Kwa hiyo vijana wetu tuwalee vizuri, tuwasomeshe shule nzuri ili waweze kwenda vizuri. Lakini mtu mwingine anaitwa mwanazuoni anasema hivi kwamba elimu ni chombo kinachomwandaa mtu kwa ajili ya kuishi maisha ya uhalisia na jamii. Kwa hiyo elimu inatakiwa ikutoe uipate, lakini baadaye ikuwezeshe kuishi na jamii. Kama haikuwezeshe kuishi na jamii, wanazuoni wanagoma na neno la Mungu linagoma. Mungu atusaidie sana. Sasa baada ya kutambulisha, sasa mi kazi yangu ishie hapo.